Karibu, unapiga simu kutoka wapi? Kama una uhuru wa kutaja jina pia karibu.
Napiga simu kutoka Msongani, naitwa Asma.
Aya, Asma, karibu ulize swali lako.
Na nilikuwa nauliza swali langu kuhusu mahusiano yangu. Mimi na mtu wangu.
Tunakusikia, uliza.
Tunakusikia uzuri tu.
Mimi na mtu wangu. Huyo mtu wangu ni mume wa mtu, lakini pia ameshaniahidi kwamba naye anataka kutumia huduma zote, ananilipia na mipango afanyaje.
Mtu wako wewe ni mume wa mtu. Asma, unakata sasa, unakata, pandisha sauti.
Nakwambiaje? Na mtu wangu yeye ni mume wa mtu, ila ni mtu ambaye ananihudumia kila kitu.
Ndio.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye ananihudumia kila kitu.
Mm.
Lakini sasa hivi amekata mguu nyumbani kuja kwa sababu ya mke wake, anasema anamkataza kuongeza mke wa pili, lakini ananihudumia kila ninachokitaka na kodi ananilipia.
Na mmekuwa pamoja kwa muda gani?
Naomba ushauri wenu.
Mmekuwa pamoja kwa muda gani Asma? Mmekuwa pamoja kwa muda gani?
Sasa hivi tuna karibia mwaka.
Okay.
Ah, sasa basi Dani anajibu hapa.
Nimemuelewa. Mm. Kifupi nyumbani kumenoga. Ameamua kurudi.
Hey, Airtel.
Kastuka.
Nyumbayo.
Huyo mtu bwana kastuka.
Ameamua kurudi kule alikotoka.
Bidada kastuka, akaona hapa mbona sielewelewi, kuna maelekezo maelekezo, ngoja niongeze nguvu jitihada.
Mguu umekata. Mguu umekata.
Yeah.
Ehe.
Na ukifuatilia wanaume wengi ambao huwa wanatoka, kuna yaani mwanaume katika kitu ambacho anatamani kukipata nyumbani ni ule utulivu na amani. Kwa
Litaskunu ilaiha.
Umeanza.
Waarabu
Umeanza.
hiyo kama imepotea ndio unaweza kukuta labda alikuja kwako. Sasa kama ile amani imerudi na ule utulivu umerudi, ndio tunasema kwamba nyumbani kumenoga, ameamua kurudi.
Mwanne, hii simu ilikuwa muhimu.
Kasi ya radi. Nyumbani kuna kasi ya radi 5G.
Nyumbani kuna kasi ya radi. Data na data.
Mambo ni hivi.
Anadatishwa kama Airtel.
Yeah, kwa hiyo kifupi ndio iko hivyo, na uzuri umeiweka wazi kwamba ni mtu ambaye ana mke wake.
Mimi naogopa.
Kwa hiyo ni obvious ya kuwa mtu wako direct. Yani sio kwamba ulikuwa unamiliki. Yani wewe ulikuwa kama mtu amekupangisha nyumba, sasa anasema bwana nataka kuiendeleza au nimepata mtu mwingine. Kwa hiyo kifupi ni kwamba amerudi kwenye umiliki wake na labda kile ambacho alikuwa anakikosa anakipata sasa hivi.
Kwa hiyo hapa afanyaje Dani ya move ni eti?
Aendelee na maisha yake mengine. Atafute wa kwake.
Madhali bwana anamhudumia, bwana anaye anatamba naye,
Ah, kakata.
Kata.
kasema ananihudumia vizuri.
Kakata kabisa, akamwambia mke wake hataki aoe mke wa pili. Kwa hiyo mahusiano kama
Yaani si amesema mke wangu amenikataza kuwa mke wa pili, ila yeye kasema huduma anamhudumia kama kawaida,
kuhudumiwa tutafuta
Hajamsikia.
isipokuwa ndoa ndo hakuna.
wako.
Sasa akili kumkichwa, maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako.
Kwa kweli.
Angalia nafsi yako inasema nini, kama una wewe, kwa sababu utazini mpaka lini?
Ndio.
Tumeshaambiwa wala takraba zina wala usikurubie zina. Na ushaambiwa mke wa pili wewe hapantaka. Kwa hiyo angalia upate dhambi au uendelee na maisha yako.
Bana wewe tupo.